Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 25 mstari ule wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasomeka hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Bwana asifiwe. Kichwa kinasema umuhimu wa kumshukuru Mungu au wa kumtolea Mungu sadaka kwa matukio yaliyokupata. Umuhimu wa kumshukuru Mungu au kumtolea Mungu sadaka kwa matukio yaliyokupata. Tuko hapa watu ambao tumepatwa na matukio mbalimbali. Kuna matukio mazuri, kuna matukio mabaya. Lakini katika matukio hayo yote Mungu hakutuacha. Hata lile baya kwetu sisi tunaliona baya, lakini Mungu alikuwepo anatutazama wakati linatupata lile tukio baya. Angeweza kuzuia, ila aliruhusu litokee. Yawezekana mpaka linakutokea kwa kiwango hicho ndio kwa sababu Mungu ameweka mkono wake. Kama usingekuwa mkono wa Mungu, basi hilo unaloliona baya lingekuwa baya kuliko unavyoliona sasa. Tunaenda pamoja kanisa. Mtu mmoja alikuwa na ndugu yake mgonjwa sana. Alipopata taarifa wakaomba sana kwa ajili yake. Wakaomba na wakatamka na maneno ya kinabii, hatapelekwa hospitali. Walipofika mkoa ule wakasikia ametoka nyumbani amepelekwa hospitali. Wakasema kule wodini hatakaa, atatoka tu. Wanaenda wodini, wanasema hata wodini hawajampeleka, yuko ICU. Walipoingia pale ICU, kilichotokea wakasema na Mungu kwamba kwa nini Mungu umeruhusu huyu ndugu awepo ICU? Wanamuuliza Mungu maswali, kwa nini umeruhusu awepo ICU? Na sisi ni watumishi wako na tumetoka kwenye huduma tu na tumetamka maneno ya kinabii. Waliponyamaza, Mungu akamletea picha mmoja wao, akamletea picha kama wiki mbili zilizopita. Akamwona yule ndugu akiwa kwenye tukio la wiki mbili zilizopita, alafu akaona kwenye lile tukio anaanguka, alafu akaona wakambeba, akaona wamemweka kwenye jeneza, akaona watu wanalia wiki mbili zilizopita, akaona wanamuingiza kaburini wiki mbili zilizopita, na akamwona wa mavazi yale yale ya wiki mbili zilizopita. Akaita pembeni wenzake akamwambia, jamani, hem ngoja, mbona nimeona wiki mbili zilizopita kuna tukio hili? Wakasema, ngoja tumuulize Mungu. Wakati wanatafakari, kila mmoja akasikia sauti nyuma yake ikimwambia, ilikuwa afe wiki mbili zilizopita kwenye lile tukio, kwa ajili yenu nilikataa asife wiki mbili zilizopita, nimeruhusu aje ICU, madaktari wamtibie, niuishe mwili wake ili apate kuwa na miaka mingi baadaye. Wakabadilika sura zao, wakatoka nje wakiwa wanashangilia. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mtu unaweza kumwona ameenda mpaka ICU. Kuna watu wanamwacha Mungu ICU. Kuna Mungu anapeleka. Mungu ana kila kusudi kwa ajili ya maisha yetu. Hata katika ile jambo unaliona ni baya kabisa, kwako ni baya, lakini lina kusudi la Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Niliongea na mtu mmoja, anasema, mchungaji, nilijitunza sana nilipokuwa kijana. Mimi nilikuwa sinywi vitu vya masukari sukari, ya familia yangu inafahamu, lakini kwa umri aliokuwa nao ni mtu mzima sasa, akapata kisukari. Sasa sukari inamtesa, anakatazwa sasa asile hiki, asile hiki, asiguse hiki, asiguse hiki, na amekata tamaa kabisa. Sasa sikilize, wakati tunaendelea kumuombea, sauti kasikika kwenye masikio, mwambieni achague afe au aishi na hichi kisukari aje kuona na wajukuu tena na tena. Sasa kumsogelea yule baba kumwambia Mungu anasema ufe au ubaki na sukari lakini uendelee kuishi, ilikuwa ni ngumu. Unageukia nyuma, unamwambia Mungu, naomba uturehemu, ni kweli hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Inawezekana unaumwa, unateswa na sukari, sijui HIV, sijui moyo, ini, sijui figo. Nisikilize, Hata kama ukiona Mungu kama hakuponyi, kuna kitu Mungu amekupa. Maadamu unaishi, huo ni mtaji. Haleluya, haleluya. Uhai ni mtaji. Haleluya. Tunaishi na jamii yenye matukio tofauti tofauti. Ukisema hapa tuanze kutaja matukio yaliyotutokea, utashtuka. Utashtuka. Narudia tena, kuna matukio tukianza kusema hapa utashtuka. Na kuna mwingine akikwambia matukio aliyompata miaka iliyopita, unaweza kama siti uliokaa naye ukamwambia kumbe hatuna hakika kama umebadilika, lakini Yesu amembadilisha. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Jaribu kuanza. Unajua shida, wanadamu wengi huwa hatuna tabia ya kufuatilia kuzaliwa kwetu. Unaendaje kwa mama yako kwa mfano kumuuliza mama, hebu niambie nini kilitokea wakati ulipokuwa mjamzito wa mimi? Sijui kama kuna watu wanaweza wakasema kuwauliza wazazi wao. Au unaweza, mama, ilikuwaje nilipokuwa mtoto mchanga, nini kilitokea? Unaweza usiulize. Lakini kuna wengine mkiuliza utakuta wazazi wenu tangu ulipoingia katika hilo tumbo, yeye ni kulazwa, ni kulazwa, madripu, anainuka madripu kwa ajili yako. Inawezekana mpaka wengine wakasema hapa hapa tuna mashaka, mtoto au mama, tuna mashaka. Lakini inawezekana mama yako akasema tumsubiri Mungu, tumsubiri Mungu. Na manesi na madaktari wakasema tumsubiri Mungu, tumsubiri Mungu. Alafu baadaye ukaja ukazaliwa wewe. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Tunaishi kwenye dunia, kwenye jamii yenye matukio magumu. Tatizo wanadamu wengi huwa tunasahau matukio yaliyotupata, huwa wasahaulifu. Hapo kwenye kusahau tu, ni wepesi sana kusahau. Ni wepesi sana kusahau. Ni wepesi sana kusahau. Inawezekana mtu umekaa, angalia wewe ambao umeingia kwenye ndoa, angalia namna njia zilizotumika mpaka umeingia kwenye ndoa. Mwingine unakuta aliachwa na huyu, akaachwa na huyu, akakataliwa na huyu, akakataliwa na huyu, afu ndo akaja akampata aliyempata. Wengine siku ya ndoa yao wanafunga ndoa, msiba. Halafu ndugu wanamficha kwamba msimwambie kwamba kuna msiba, afurahie kwanza. Wanaacha mwili monchwal. Unaingia unaoa, ukitoka kwenye ndoa umeenda sijui honeymoon, unaambiwa fulani alifariki, tunazika kesho kutwa. Sawa. Kwa nini mjaniambia alifariki siku ile ile? Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaishi kwenye dunia yenye matukio, kila mtu ana tukio lake, amepitia tukio hili, amepitia tukio hili. Lakini katika matukio hayo tulimsogelea Mungu. Tulimsogelea Mungu kumshukuru, kumpa sadaka kwa hilo tukio. Asubuhi niliwaambia kuna watu walipokuwa wanasoma wako chuoni, ni kama vile kazi ilikuwa inamsubiri. Kuna kazi imetoka, sema sijamaliza. Unamaliza lini? Namaliza mwakani. Sawa. Mwakani sio mbali. Unatoka unaingia moja kwa moja kwenye kazi. Uliwahi kumwambia Mungu asante kwa hilo? Kuna mwingine alipo graduate tu amemaliza tu hapo, ghafla hata miezi 6 haijafika tayari kwenye kazi. Wenzako wakienda wanaleta CV, wanaulizwa uzoefu. Una uzoefu wa miaka mingapi katika hii kazi? Ndio nimetoka chuo. Anasema hapa hujasoma kijana. Uzoefu angalau wa miaka 5. Watu wamesota. Wewe ulienda moja kwa moja umepata hiyo nafasi ya kumshukuru Mungu. Na wewe ambaye ulisota na kusota na kusota, uliwahi kurudi kwa Mungu kumwambia Mungu na kushukuru pamoja na msoto niliopitia, kusota kote, kuhangaika kote, lakini nimefika hapa nilipo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nawaambia watu fulani, ukiona nasimama hapa mchungaji Simba, niko kwenye uchungaji. Sikutoka tu mara moja taa nikaingia kwenye uchungaji. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikata tamaa, ingawa nilikuwa na wito muda mrefu, miaka mingi, lakini nilienda mpaka nilikata tamaa, tamaa mpaka mwisho. Mpaka nikasema swala la uchungaji tena basi. Maana miaka hiyo nilikuwa diocese fulani na naomba kwenda kuwa mchungaji, kusoma theolojia. Unaletewa karatasi miaka ile plain paper, haina mistari, unaandika unamaliza. Ukimaliza kuandika unapeleka, umepindisha, yani hapa umepindisha. Andika nyingine, unaandika umepindisha. Nikaleta ujanja wa shuleni sekondari miaka hiyo, nikachukua karatasi yenye mistari nikaweka juu yenye mafuta mafuta, nikaweka pale, nikaandika kwa kufuata ile mistari. Kaambia tena umepindisha, akasema usinidanganye. Mwenzako niliweka karatasi yenye mistari hii imenyooka. Nikaanza sasa kuleta majibu, hii imenyooka. Lete vyeti vyako, nikapeleka vyeti.
Akaangalia viko vizuri, akasema hivi una uhakika kabisa hivi hii cheti ni cha kwako kweli hiki? Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Nilihangaika nikiwa nipo katika mtaa fulani, ninahubiri kwenye ule mtaa, wakatokea wandugu wakasema, nimemaliza kuhubiri natoka nje, wanasema we kijana, hauna ndoto za kuwa mchungaji? Nikawajibu niliwahi kuwa nazo, sio nazo, niliwahi kuwa nazo. Kwa nini? Sasa nimehangaika sana sasa hivi uchungaji mimi basi. Wale ndugu wakaniambia usifanye hivyo, toka hapa nenda sehemu fulani, kaongee na fulani, kataje jina letu, nenda pale. Nikaenda mahali fulani, nikaenda nikafika pale, nilikutana na baba mmoja alikuwa msaada mkubwa sana kwangu. Yule baba ni mchungaji. Unajua yule mchungaji alinishika mkono akaniambia twende, akakupandisha gorofa fulani, sema twende, twende, kantia moyo tena kwa upya. Nikasema oh, kumbe uchungaji unawezekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mara ya mwisho nikiwa niko dayosisi nyingine sasa, akaja msaidizi mmoja wa askofu wa hiyo dayosisi. Akasema, nilikuwa nimeandika kitabu, niliandika kitabu nikiwa na miaka kama 16 tu, kitabu kidogodogo hivi. Akasema huyu kijana yupo namtaka huyu kijana aliandika hichi kitabu. Haiwezekani miaka 16. Akakicheki kile kitabu akaniambia unataka kuwa mchungaji? Nikamwambia sawa. Akasema nakuomba uje kwenye dayosisi yangu utumike. Nikaenda kwenye dayosisi ile, nikapelekwa chuo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati nikiwa chuoni mwaka kama baada ya miaka mitatu hivi, kama baada ya miaka miwili, nikajiona mimi nimevaa shati la kichungaji, shati jeusi, nina kola, nimekaa chini ya mti wa mwembe una majani mabichi, nimekaa pale chini. Nilivyoona ile picha nikakumbuka miaka mingi iliyopita nilipomaliza tu sekondari niliwahi kujiona hivyo nikiwa nimevaa shati la kichungaji na kakola kangu hapa shingoni. Nilicheka miaka ile sana. Kasema mimi kwanza hata wito sina miaka hiyo. Nilipoona ile picha nikasikia kama sauti inaniambia nilikuambia utakuwa hivi miaka mingi. Hapo nikamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Najua nawe kuna mahali umepita na kupita na mpaka hapo ulipofika umepita tena na tena, lakini Mungu hakukuacha. Na hata kama bado unapitia mahali, unapitia mapito, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Hawezi kukuacha. Usikate tamaa. Usianze kuhesabu wabaya. Kadri unavyohesabu wabaya, kama unajua fulani mbaya, fulani mbaya, ni sawa, ni kweli unaona wabaya, lakini kumbuka katikati yao yuko Mungu aliye hai. Ukikumbuka hilo litakutia moyo. Kwa hiyo tuna mapito ambayo tunayapitia. Kuna watu wamenusurika ajali. Wamenusurika ajali. Mtu mmoja niliwaambia asubuhi ametoka na gari yake mkuku mkuku, na anasifika, yani ukisema fulani anakimbiza gari, fulani anakimbiza, ile ajali huwa hapati. Na wanakusifia fulani anakimbiza gari, yule ni hatari. Akawaambia rafiki zake sehemu fulani kwamba leo bwana nafikiri nimewacha madereva wengi wakinishangaa. Alienda na gari spidi mbele, mtu akawa na overtake, ikabidi ahame, akapita pembeni kwenye majani huko polini, kaacha lami. Na anakwambia nikaenda spidi hiyo hiyo, nikarudi nikaingia kwenye lami, nikaendelea. Mimi ni noma. Sasa unajisifiaje kwamba wewe ni noma? Kukosokosa na ile ajali, ni Mungu aliyekuepusha. Bwana asifiwe. Ni Yesu Kristo aliyekuvusha pale. Ulirudi kumshukuru Mungu au ndio umeendelea kuweka story tu mimi ni hatari? Asubuhi niliwaambia kuna watu wana tabia kusema Machale alinicheza. Yaani mwanangu da, nimeenda mwanangu namna hii kama zari tap, nikakwepa mwanangu Machale alinicheza. Sio Machale anakucheza, ni Roho Mtakatifu anakusaidia ukwepe hapo. Na angetamani uwe una tabia ya kumshukuru Mungu, kumtolea sadaka Mungu, asante umeniepusha na lile, umeniepusha na hili. Niliwapa mfano asubuhi namna ambavyo kijijini kwetu kule unatembea hakunaga tochi sana utakaweza kumulika muda wote, unabania betri. Unaenda unapita porini vinjia vile vyembamba. Unaweza ukashangaa umepita namna hii ghafla umeruka. Alafu kisharuka ndio unachukua tochi unawasha. Kwa hiyo na mitochi fulani mikubwa unaliwasha. Unageuka ukimulika hivi, unaona mkia wa nyoka unamalizikia porini. Unasema mwanangu mimi Machale alinicheza. Mnaanza hata minywele zilisisimka sana. Hakuna cha kumtaja Mungu wala Yesu. Ushasema Machale amekucheza, hata minywele zilisisimka sana. Ushawahi kuja kumwambia Mungu na kushukuru kwa Tukio hili. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wamefaulu masomo tunajua, wengine wameponywa, wengine wamepata watoto. Ninakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikaa kwenye ndoa miaka 4. Nilikuwa nafahamiana naye miaka 4 kwenye ndoa hana mtoto. Nilipohamia usharika fulani na yeye akaja akawa anaishi maeneo hayo, alikuja na mambo yake mengine. Lakini siku hiyo akanifuata, mchungaji, toka kipindi kile sina mtoto. Tukaendelea kuomba naye na kuomba naye na kuomba naye. Baadaye wakaja madhabahuni wakiwa tumbo kubwa, ni mjamzito mwanamke. Ila akasema huyu mwanamke ni mjamzito, ni mjamzito lakini ana uvimbe. Yaani kuna mtoto tumboni alafu kuna uvimbe. Wakamshauri wakasema uvimbe tusiutoe, subiri kwanza utakapojifungua ndo tutautoa. Kwa hiyo uvimbe, ujauzito, mimba inavyoongezeka, miezi inavyoongezeka, kumbe na uvimbe na wenyewe unaongezeka. Mpaka siku anakaribia kujifungua, maumivu anayo, akasema sasa tunafanyaje? Mpaka akatamani kusema bora watoe tu huu uvimbe, utajua huko huko. Lakini Mungu alimsaidia. Baada ya miaka 4, siku alipojifungua ndio siku alitoa ule uvimbe. Miaka 4. Mimi sijajua ulikosa watoto kwa miaka mingapi, na Mungu alipokupa ulikuja kumshukuru Mungu. Yawezekana mpaka sasa hivi huna watoto, usikate tamaa, muamini Yesu Kristo. Kuna wakati kama amekusudia kukupa atakupa, lakini yale matukio mengine ulikuja kumshukuru Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anamwambia Musa, nataka kila mtu anitolee sadaka kwa moyo wa kupenda. Msichukue sadaka kwa kila mtu, chukueni kwa sadaka kwa mtu ambaye moyo wake wampa kupenda kutoa. Kumbe moyo wa mwanadamu unaweza ukampa mtu kupenda kutoa. Maanake mtu anaweza kasemeshwa na moyo wake kutoa, lakini akili yake ikamkataza kutoa. Moyo huwa unasema. Unaweza moyo wako kukusemesha kutoa, lakini mke wako au mume wako akakuzuia. Moyo wako unaweza kukusemesha kutoa, lakini mazingira yanayokuzunguka yakakuzuia. Ukicheki ada za watoto, ukicheki maisha yanavyoenda, ukicheki kadi zile za sherehe za harusi, mialiko, ukicheki inakuzuia kutoa. Mungu anamwambia Musa, mtu ambaye moyo wake wampa, sikiliza, moyo wako ukikupa kupenda kutoa, toa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi na matukio mengi sana ambayo Mungu amenisaidia sana napotoa sadaka. Ni mengi mno, ni mengi mno, ni mengi mno. Sasa nisiaseme hayo mengi, nikupe tu kisa kilichotokea jana. Jana nilikuwa nawasiliana na mkuu wangu mmoja. Wakati nawasiliana naye akawa amejisahau, kumbe simu yake imeisha salio. Ikakata. Ilipokata ikabidi mimi nimpigie yule mkuu. Nilipompigia nikamwambia mkuu samahani, nikamwambia mkuu najua network tu itakuwa imesumbua. Akasema wewe hakuna cha network. Salio limekata, sasa nimetia aibu leo. Tukawa tunacheka. Nikamwambia mkuu sikiliza, issue sio hiyo, mimi nitakutumia angalau bando. Na sina hela kivyo. Sema nitakutumia bando angalau la shilingi 10,000 tu. Nikamtumia shilingi 10,000 kupitia wakala, nikampigia wakala mmoja nikamwambia ingiza hela kwa jina hili, mwekee shilingi 10,000, akamwekea. Pale watu ambao nilikuwa naongea nao wakati huo, nilipomaliza kuongea nao, akanifuata binti mmoja kadogo dogo, kadogo wa miaka 8 7. Anakuja amefurahi kweli, anacheka. Ambia vipi? Anasema 10,000 ukanywe maji njiani, najua unaenda likizo ukanywe maji. Nikashika ile 10,000, nikamtazama yule dogo, nikajiuliza kanisikia nimetoa 10,000 au vipi? Nikaondoka. Nafika mbele kuna mwingine akanambia najua unaenda. Akanishika mkono kama ananiaga. Akaniambia utakunywa maji njiani. Akanipa shilingi 50,000. Sasa sikiliza. Mimi nilitoa kwa mkuu yule shilingi 10,000 kwa moyo wa kupenda. Moyo ulinipa kupenda kumpa. Mkuu ana hela au wakubwa wana hela najua na ana fedha kuliko mimi, lakini moyo uliniambia mpe. Kumbe Mungu alisema hii familia hii uliokuwa nao karibu ana 60,000 za kwako, ila hazitakuja kwako mpaka uchukue funguo ya sadaka 10,000 uitoe hapa. Bwana asifiwe. Kuna vitu umegomea moyo wako kwa sababu Mungu hajakwambia ukitoa anakupa, ndio maana umegoma. Nachotaka kusema ni nini? Moyo ukikupa kupenda kutoa, toa. Ile Kutoka 36, Kutoka 36 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Kutoka 36 1 hadi 7, Biblia inasema hivi.
Watu wakaleta sadaka kipindi Musa ametumwa kwenye ujenzi, anasimamia ujenzi wa hekalu, nyumba ya Bwana, akawaweka watu wasimamie. Watu walipeleka kwa moyo wa kupenda, wakatoa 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 wakatoa, mpaka wale watu wakamfuata Musa, watu wanapitia kwako, waambie hivi, vimetosha, imetosha. Ndio Musa anasema jamani, samanini, hizo nondo msilete, hayo makuti msilete, hivyo vyuma msilete. Kwa nini tusilete? Kwa nini tusilete? Sasa vimetosha, hatuna pa kutanua tena. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Unasema haviwezi kutosha kanisani, vinaweza kutosha, si tuna budget. Tukitoa kwa moyo wa kupenda, kama tumekusudia milioni 700 au 800, tumekusudia, tutatoa mpaka budget itatimia. Tutasema budget yetu imetimia. Lakini kama unataka kumtolea Bwana sehemu nyingine, unaunganisha kitu kingine. Bwana asifiwe. Kwa moyo wa kupenda kutoa. Tunaenda pamoja kanisa. Nikutajie mambo kadhaa umuhimu wa kumtolea Mungu. Jambo la kwanza, ukimtolea Mungu katika matukio maalum, jambo moja hapo analolifanya Mungu anagairi mabaya. Anagairi mabaya. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 7 na Mwanzo mlango wa 8. Ukimtolea Mungu sadaka ya matukio maalum, huwa ana tabia ya kugairi mabaya. Mwanzo 7 na Mwanzo 8, Biblia inatuonyesha wazi kabisa namna ambavyo mtu anaitwa Nuhu aliponywa kwenye safina. Kwa tukio hilo maalum la kuponywa kwenye safina, ili gharika isimgharikishe, ametunzwa ndani ya safina. Mungu akumwambia tu toa sadaka. Alipotoka nje, cha kwanza alichokifanya Nuhu, akajenga madhabahu, akamtolea Bwana sadaka. Biblia inasema Mungu akasikia harufu nzuri ya kumpendeza, alafu akasema na Nuhu, akasema kiukweli moyo wa mwanadamu mawazo yake ni mabaya tangu ujanani, lakini kwa sadaka hii, kwa tukio hili dogo nililokufanya umetoa sadaka hii, nimegairi kuanzia leo, sitagharikisha tena chochote chenye mwili na vitambaavyo, sitaleta tena gharika. Akaweka lile agano la upinde wa mvua. Sisi tukiona tunakumbuka tukio ambalo Nuhu lilimtokea akatoa sadaka. Jambo la pili, Mungu anakupa siri zake, yani hakufichi neno. Ukiwa na tabia ya kumtolea Mungu sadaka kwa matukio mbalimbali, matukio maalum, Mungu anakupa siri zake, maana yake hakufichi neno. Mwanzo 18 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 18 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona namna ambavyo Abrahamu au Ibrahimu alitembelewa na Bwana, yani alitokewa na Mungu. Ibrahimu, Biblia inasema alikuwa ameenda amekaa chini ya mti, ni kama vile ametulia tu nyumbani, hatujui kwamba alichoka au vipi, ana mambo yake, ameketi chini ya mti. Akaona watu watatu wanakuja mbele yake, akajua huyu mmoja ni Bwana. Alipojua akasema no, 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 usiondoke tu, subiri. Akaenda zizini akamchukua ng'ombe. Biblia inasema ng'ombe mchanga aliyenona laini, akamwandalia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chochote unachompa Mungu ni sadaka, Mungu hapewi zawadi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama alimpa Mungu ile ng'ombe ni sadaka. Akuishia hapo Ibrahimu. Wakati wale malaika wanaondoka, akiwepo na Bwana katikati aliyosema huyu ni Bwana. Wakati wanaondoka, Biblia inasema Ibrahimu akasema naomba niwasindikize. Alitoa sadaka ya muda. Kwa kitendo tu kile cha Mungu kumtembelea, akatoa na muda wake akamsindikiza. Ndipo njiani Mungu anasema, ha, nimzuilie neno Ibrahimu naloenda kulifanya Sodoma na Gomora kwa haya tu? Hapana. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, hii safari ni Sodoma na Gomora. Ibrahimu ndo akaanza kusema unajua kule kuna ndugu zangu kule, ndio nakuta baadaye ndugu zake Ibrahimu wakapona. Jambo la tatu, tunamaliza mambo manne tunahitimisha. Jambo la tatu, sadaka inakutoa, sadaka inakupa hatua, sadaka inakupa mwanzo mpya. Tutasema mambo manne, tuko jambo la tatu, jambo la nne tutahitimisha nalo. Jambo la tatu, sadaka inakutoa, sadaka inakupa hatua, sadaka inakupa mwanzo mpya. Kutoka 12. Kwa wakati wako unaweza ukasoma Kutoka 12 kuanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea. Taifa la Israeli ili litoke utumwani Misri, Musa alipokuja kuwapa ujumbe ule wa mwisho, ili walazimu wamtolee Mungu sadaka. Wakachinja mwanakondoo na wengine mbuzi, wakapaka damu kwenye miimo ya milango. Sasa ile damu wakati wanapaka hawajaambiwa ni sadaka. Tunaenda pamoja kanisa?
Lakini baadaye walipoambiwa na Mungu kwamba hii itakuwa ni tabia yenu, ni huduma mtakaoendeleza, watoto wenu watakapowauliza muambie ni dhabihu ya Pasaka. Kwa hiyo dhabihu ni sadaka. Kwa hiyo walitoa wale mbuzi na wale ng'ombe, ile damu ilikuwa ni sadaka, na kiukweli iliwatoa utumwani Misri, na kiukweli iliwapa hatua mpya, na kiukweli iliwapa mwanzo mpya. Pointi ya mwisho, geukie jirani yako mwambie hii sasa ya mwisho. Tingishe kidogo mwambie hii sasa ya mwisho, ambao ni ya nne. Inasema hivi: anakufanikisha, anafuatilia maisha yako kwa ujumla. Unapokuwa na tabia ya kumtolea Mungu sadaka kwa matukio maalum, Mungu anakufanikisha, lakini Mungu anaingilia kati, anafuatilia maisha yako kwa ujumla, anayafuatilia. Kitabu kile cha Mwanzo 28 na Mwanzo 31 na Mwanzo 35. Kwa wakati wako utasoma Mwanzo 28, Mwanzo 31 na Mwanzo 35. Utakumbuka namna ambavyo Yakobo mtumishi wa Mungu ametoka huko anamkimbia ndugu yake anaitwa Esau. Esau anamwambia Yakobo, lazima nikuue. Yakobo anakimbia. Wakati Yakobo anakimbia akaenda mahali akalala. Alipolala, tukio la kwanza lililomtokea, akaona ngazi, malaika wanapanda na kushuka. Akasema, ha, kumbe mahali hapa Mungu yupo, lakini mimi sikujua. Hakika hapa kwa kweli ni nyumba ya Mungu, hapa ni mahali kwa Mungu kweli. Lakini Yakobo hakuishia hapo, akaendelea kuzungumza na Mungu. Kuna wakati akakutana na malaika akamng'ang'ania nibariki, lakini kuna wakati akamwambia Mungu, ukinirudisha kwa ndugu yangu salama, nyumbani kwa baba yangu kwa amani, nikirudi hivyo Mungu, katika kila utakalonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo itakuwa ni nyumba yako. Bwana asifiwe. Ndipo Mungu akaona kwa tukio hilo alitoa sadaka inaitwa nadhiri. Ameweka nadhiri akiwa anajua akitoa, Mungu akaanza kumfuatilia. Kama ni tukio limekutokea unafanya hivi, Mungu akaanza kumfuatilia Yakobo kidogo kidogo, kamfuatilia Yakobo kidogo kidogo, kamfuatilia Yakobo, akamfanikisha mpaka kupata wale wanyama wengi sana. Na mwisho wa siku Biblia inatuambia Yakobo akasahau. Bwana asifiwe. Alipojisahau, ameshamchukua wake zake wale wawili na wanyama, anaondoka. Mungu anamtokea Yakobo, anamwambia Yakobo, sikiliza, mimi ni Mungu niliyekutokea kule Betheli. Wakati huo Yakobo amejaza wanyama wa kutosha. Kwa hiyo ondoka bwana, nenda Betheli. Yaani mimi ni Mungu wa matukio, tukio lile, rudi Betheli. Ni kama nyinyi mnaenda tarehe 30, si mnakumbuka mwezi wa 6, si ndio? Mwezi wa 6 labda wa mwaka jana, wa mwaka juzi, ni mwezi wa 6. Ni kama Mungu anasema rudi mwezi wa 6 uangalie tena. Mungu anamwambia mimi ni Mungu uliokutokea Betheli, kule uliponiwekea nadhiri, kaiondoe. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Namshukuru Mungu ametupa nafasi ya kuomba pale mwanzoni. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo sasa hivi nikukumbushe tu, kumbuka matukio Mungu aliyokupitisha, alafu uanze kuona umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka kwa matukio hayo. Yawezekana habari hii imekufikia mwezi wa 6, lakini wewe la kwako lilikuwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa 4, na.